Na kama ambavyo tumeona tangazo letu, tunashughulika na malango, lakini wakati ninaomba ninamuuliza Roho Mtakatifu, tunajifunza nini kwa habari ya malango? Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu akaniambia mlango mdogo unapofungwa kusubiri mlango mkubwa. Mlango mdogo unapofungwa kusubiria mlango mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naamini tutakapokuwa tunajifunza utaelewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40. Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, hii ni historia ya Yusufu akiwa gerezani. Nitasoma kwa wale ambao hamsomagi Biblia. Ni historia ya Yusufu akiwa gerezani. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 5. Wakaota ndoto wote wawili, kila mmoja mtu ndoto yake usiku moja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri walifungwa gerezani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona hawa walikuwa ni mnyweshaji na mwokaji wa mfalme walikuwa wamefungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Na akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa Bwana wakisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuitafsiri. Yusufu akawaambia, kutafsiri si kazi ya Mungu, kutafsiri ni kazi ya Mungu. Tafadhali mniambie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, na ulikuwa kama unamea unachanua maua, na vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha mfalme kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha mfalme, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Kwa sababu hakika naliibiwa katika nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mkuu wa waokaji alipoona kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mkate meupe juu ya kichwa changu, na katika ungu wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula cha mfalme, kazi za mwokaji. Ndege wakavila katika ungu juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu, tafsiri yake ndo hiyo, nyungu tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake na kunywesha, katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Maana yake ile tafsiri ambayo alimpa Farao ikatimia. Bwana Yesu alimpa Yusufu ikatimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyo tafsiri. Lakini huyo mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni historia ya mkuu wa waokaji na mkuu wa waonyeshaji wa mfalme. Walifungwa katika gereza moja na Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakaota ndoto, walipoota ndoto asubuhi wakaamka wamefadhaika. Walipoamka wamefadhaika, Yusufu alipowatazama akagundua hawako sawa. Akawauliza kuna nini? Wakaambia tumeota ndoto lakini hatujui tafsiri yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na walipomsimulia Yusufu, mmoja akamwambia kwamba utarudishwa kwenye nafasi yako, mwingine akamwambia kwamba kichwa chake kitakatwa. Lakini yule aliyemwambia kwamba utarudishwa kwenye nafasi yake akamwambia hivi, tafadhali ninaomba unikumbuke kwa sababu hapa nilipo sina kosa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba unikumbuke, sina kosa nililolifanya. Lakini Biblia inatuambia alipofika akamsahau.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunajifunza kwa habari ya malango. Tunajua kabisa fursa zote zimefungwa kwenye malango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha yetu kuna maeneo ili tufike, kuna mlango ambayo Mungu anatakiwa ifungue. Tunatakiwa tujue funguo za kufungulia milango, kwa sababu mojawapo ya kanuni za malango, kuna malango ambayo yanafunguliwa na funguo ambazo tunazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna malango yanafunguliwa kwa majira, kuna malango yanafunguliwa na for specific purpose. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna aina nyingi za malango, lakini sio kila malango ambayo yapo tunahitaji kubomoa. Kuna malango ambayo unahitaji ujue funguo za kufungua hayo malango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Yusufu alikuwa yuko katika gereza. Alipotafsiri ndoto ya yule mnyweshaji, direct akaona mlango uko wazi wa yeye kutoka kwenye lile gereza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akamwambia, ninaomba unitaje utakapofika kwa nani? Kwa Farao. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yusufu akasahaulika. Ukienda katika Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza, alisahaulika kwa 2 years. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake alikuwa na expectation ya kuona mlango ukifunguka akitoka katika lile gereza, kwa sababu aliona yuko mtu ambaye amekuja mbele yake ambaye anaweza kusababisha mlango ambao anataka ufunguke wa yeye kutoka kwenye gereza. Inawezekana, lakini Yusufu alisahaulika kwa miaka miwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Biblia inatuambia katika Mwanzo 41 kwamba Farao baada ya miaka miwili akaota ndoto. Ndio tunaona kwa wale wasomaji wa Biblia kuna masuke, aliota masuke, ile ndoto ikamfadhaisha. Biblia ikasema hakukuwa na mtu yeyote ambaye anaweza akaitafsiri ile ndoto. Ndipo mnyweshaji akamkumbuka Yusufu kwamba yuko gerezani, aliwahi kumtafsiria ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka unipe masikio usikie kile ambacho Mungu anasema na wewe jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna milango midogo inafungwa kwa sababu kuna mlango mkubwa uko mbele yako. Haleluya. Kisoma kwa habari ya Yusufu, alikuwa anauona mlango. Na wakati mwingine milango midogo inafungwa kwa sababu macho yetu yanaona katika udogo. Hayatazami mambo makubwa, hayatarajii mambo makubwa, tunatarajia mambo madogo. Wakati mwingine hata hayo madogo hatuyaoni. Kwa nini? Mlango mdogo una kanuni kwamba haufunguki kama kuna mlango mkubwa uko mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Ni kanuni ya ufalme wa Mungu, anatutoa utukufu hadi utukufu. Maana yake Mungu sio Mungu mdogo, anatufungulia vitu vikubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama Mungu wetu sio Mungu mdogo, anataka tufanye mambo makubwa, na sisi si wa kawaida. Sisi ni watu wakuu kama alivyoshinda na akawa mkuu. Maana yake kuna milango ambayo sisi tutakuwa tukitazama, tukiona inatufaa haifunguki kwa sababu uko mlango mkubwa ambao unatusubiria sisi tuuone ili ufunguke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tujitafakarishe. Just imagine kama huu mlango ungefunguka wakati wa mnyweshaji. Yusufu, mnyweshaji angeenda akamsimulia Farao kwamba kuna mtu ameonewa yuko gerezani, angetoka. Haleluya. Na kama angetoka angerudi uraiani. Akakaa huku uraiani, baadaye angechoka, kwa sababu ukisoma Biblia inasema kwamba mimi nilitoroshwa kutoka kwenye nchi yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake angefanya juu chini akarudi kwa baba yake. Haleluya. Sasa imagine kama angerudi kwa baba yake, ni nani angekuja kutafsiri hii ndoto ya Farao ambayo ilikuja ikaokoa dunia nzima kwa habari ya janga ambalo lilikuwa liko mbele yao kwa habari ya njaa? Hakukuwa na mtu. Maana yake dunia, watu wengi wangekufa kwa njaa, kwa sababu kuna mtu mmoja, kuna mlango ulifunguka wakati ambao sio sahihi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kweli iko milango ambayo inafungwa kwa sababu ya barriers ambazo tumewekewa na watu, lakini kuna milango mingine inafungwa kwa sababu ya kusudi la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Why? Kwa sababu kuna mlango mkubwa uko mbele yako ambao Mungu anakuwa anautazama lakini wewe hauoni. Haleluya. Nakufundisha kitu ambacho kwenye maisha yangu nimekiona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba kuna vitu ambavyo tunaving'ang'ania tukifikiri kwamba vinatufaa, alafu Mungu haviruhusu vije kwenye maisha yetu. Tunapoamua kusalenda kwa Mungu tunashangaa kuna mlango mkubwa unafunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Let's say umefukuzwa kazi. Utaumia. Na wakati mwingine utaenda kuomba, Utaanza kusema Bwana, kumbuka maumivu yangu, kumbuka nimeonewa. Haleluya, nimeonewa, nimefukuzwa kazi. Sometimes Roho Mtakatifu anatusaidia. Unaenda kuomba kwa bali ya kumsemea bosi wako kwa Mungu, Mungu anakuingiza kuomba kwa kunena kwa lugha, kumbe unambariki bila kujua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Anajua huu mlango nimeufunga mimi ili nifungue mlango mkubwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Farao anaota ndoto. Just imagine. Na hiyo ndoto anayoiota, wote tunajua ni nini kilitokea. Hakukuwepo na mtu yoyote aliyeweza kuitafsiri ile ndoto isipokuwa Yusufu tu. Maana yake Mungu alikuwa amemuanoint Yusufu kwa ajili ya kutafsiri ndoto ya Farao ambayo itafungua mlango mkubwa wa yeye kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingekuwa hajakaa gerezani 2 years, akafunguliwa mlango mapema, kuna vitu angevimisi, kuna nafasi angeikosa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna milango imefungwa kwa sababu, sio kwa sababu kuna nguvu za giza, sio kwa sababu kuna uchawi, sio kwa sababu kuna laana. Ni Mungu mwenyewe amefunga kwa sababu kuna mlango mkubwa huko mbele yako ambao anataka kufungua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ukitafakari kwa kina, unaweza ukasema kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu tunaviona ni vibaya, kumbe ndani yake liko kusudi. Yusufu anasema ndugu zake walipokuja kuchukua chakula akiwa kama waziri mkuu, Bwana walinikusudia mabaya, lakini Bwana akakusudia kuwa mema. Kuna mambo mengine katika damu na nyama unaweza kuona ni mabaya, lakini Mungu anakusudi jema ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mlango mkubwa mlango mdogo ukifunguka, ukilazimisha mlango mdogo kufunguka kabla mlango mkubwa, unaweza ukaharibu hatima yako. Unaweza ukaharibu kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Just imagine kuna binti labda ameachwa na kijana. Inawezekana huo mlango haumfai. Mungu anaona haumfai. Kuna mlango mkubwa ambao Mungu anauleta ambao labda ni mume mzuri ambao utasema hakika Bwana amenifurahisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unalia, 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 unaacha, unamzilia na Mungu, unakwenda kanisani. Mungu ameniacha. Lakini kumbe ni Mungu amefunga mwenyewe kwa sababu kuna mlango mzuri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na kanuni hii, wakati mwingine mlango mkubwa ukitaka kufunguka kwenye maisha yako, wakati mwingine yanakuja mazingira kama ya kuharibu mlango uliopo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mlango mkubwa ukitaka kufunguka kwenye maisha yako, wakati mwingine yanatokea mazingira. Wakati mlango mkubwa unataka kufunguka, kuna mazingira yanaweza yakatokea yanayokuonesha kwamba hata ule mlango mmoja ulioko unaotegemea unaharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tujifunze kwa habari ya Musa. Musa amezaliwa katika nchi ambayo watoto wa kiume wanatakiwa wauawe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ulikuwa ni mlango wake kwamba amezaliwa katika ile nchi. Haleluya. Lakini ghafla Mungu alipotaka kufungua mlango wa yeye kutoka kwenda kuishi kwenye nyumba ya kifalme, kula pamoja na maadui zake, mlango ule ambao wazazi wake walikuwa wanategemea kwamba ni mlango ambao ungemfanya Musa akakua, ulionekana kama unaenda kuharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Mungu achukuliwa akatengeneza mlango mwingine. Wakati ambapo mama yake anamweka kwenye kikapu, anamweka kwenye mto, ndipo Mungu anafungua mlango wa kumpeleka kwa Farao, kula kwa Farao, kuishi kwa Farao. Wakati mwingine Mungu anatengeneza mazingira ya kukufungulia mlango wa kwenda kuketi na maadui zako, na maadui zako wakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mlango wakati unaonekana kwamba hakuna tumaini, kuna wakati mlango unaotegemea Mungu akitaka kufungua, mazingira yanatokea, unaona hakuna tumaini tena. Lakini ndipo ambapo Mungu anaenda kufungua mlango mwingine mkubwa wa kukuheshimisha, wa kufanya ukae na watu ambao hukutarajia kukaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Musa haikuwa kawaida, mama yake alikuwa na maumivu. Akaamua tu Mungu, Roho Mtakatifu ashukuriwe, akampa idea kwamba do this. Wakati anampa idea hakujua kama ile idea Mungu aliyompa ndiyo idea ambayo inaenda kufungua mlango mkubwa wa Musa kwenda kuishi kwenye nyumba ya kifalme. Ile ile nyumba ya kifalme iliyokuwa imetangaza mauti kwa watoto wa kiume na Musa kiwemo, hiyo hiyo ndiyo iliyotumika kumlinda na kumkuza Musa na kumlisha na kumtunza.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaongea na watu. Kuna watu ambao uliwasaidia watu, uliwafanyia mema wakakugeuka, afu unalia, unaumia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaumia kwa nini hakufanya? Unajua kwa nini unaumia? Kwa sababu wewe ulitazama kama mlango huo tu. Ulikuwa unauona kama ndo mlango ambao unautegemea, lakini uko mlango mkubwa ambao Mungu anakufungulia, ameufungua uko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Sometimes mimi nimepitia vipindi sana vya kusalitiwa na watu ambao nilikuwa nawaamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakuja mtu, unampa idea, let us do this. Mnaanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katikati ya safari anakugeuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema, tutavuna tusipozimia mioyo. Anakuja mtu mwingine, unafanya the same thing, unampushi, unasema okay, labda huyu tutaweza kwenda pamoja, let do this, tunafanya, ukifika katikati anakugeuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnafanya vizuri, unamfanyia mtu mema, unamsaidia, unamvusha labda sehemu, baada ya kuvuka anakusema vibaya, anakugeuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, kwa sababu kitu cha mwisho ambacho nakumbuka kiliniumiza ilikuwa ni mtu ambaye tumepanga kufanya biashara pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mimi ndo mtoa idea, alafu mali ghafi zote zilikuwa ni za kwangu. Haleluya. Tumeanza biashara akaniblock. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nililia, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, wakati huo nilikuwa nasali sehemu fulani. Nikamwambia Mungu, nini hiki? Mbona naumia? Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaniambia amtegemee mwanadamu amelaniwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nikatulia, na hapo hapo ndipo Mungu akafungua mlango wa kufaa sana, ambao huo mlango mpaka leo. Kuna mlango Mungu mmoja akifungua, unaweza kukompensate milango 10 ambayo ilifungwa huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mlango unaing'ang'ania, ambayo milango unavyoing'ang'ania unajizuilia mlango mkubwa sana ambao Mungu anatakiwa kuufungua kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inawezekana ni mtu ambao unamuona kama lango, lakini huyo mtu hataki kuendelea kukaa kwenye maisha yako. Haleluya. Inawezekana ni kazi ambayo unaiona kama lango, lakini hiyo kazi hutaki kuendelea kukaa hapo. Haleluya. Kuna dada mmoja alikuwa ananisimulia, alifukuzwa kazi. Alipofukuzwa kazi alikuwa anajua kupika, alikuwa anafanya kazi hotelini. Akawa na mtoto, hana option. Kwa akafanya tu imradi asife njaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Acha aanze kupika. Akaanza kupika nyumbani. Alipoanza kupika nyumbani, chakula chake kikawa kinapendwa. Ameenda amepika, akapata siku moja akapata tenda ya watu waliokuwa wamekuja kufanya kazi nchini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alipowapikia wale wakageuka kwa wafadhili wake. Imagine angeng'ang'ania ile kazi. Ule mlango wa kazi usingefungwa, angepata wafadhili wa kumfungulia hoteli? Isingewezekana. Kuna milango lazima ifungwe ili mlango mkubwa ufunguke. Haleluya. Kwa usiumie unapoona mlango mdogo umefungwa. Usilie, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema. Uko mlango mkubwa ambao Mungu ataufungua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wakati mwingine kuna mazingira ambayo mlango ukifungwa yanaumiza, yanasikitisha, yanarudisha nyuma, lakini hapo hapo ndipo Bwana hujitwalia utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua ukiishi unamtegemea mtu, kama hujawahi kukutana na hizi instance, ulikuwa unamtegemea mtu, ghafla Mungu akafunga huo mlango, ule mtu akakugeuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani maybe alikuwa analipa ada za watoto wale single mother. Bwana Yesu apewe sifa sana. Labda ulikuwa unategemea baby daddy ndo akulipie ada za watoto. Haleluya. Ndo akulipie pango. Ghafla ule mlango unafungwa. Utafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Inawezekana Mungu anataka kupeleka level kubwa ili akili ichangamke, kwa sababu wewe anakuona kwa huo mlango unakubwetesha. Anataka afunge huu mlango ili uweze kutazama uone mlango mkubwa ambao Mungu anataka kukufungulia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lazima ujifunze kutazama kwa ukubwa, sio kwa udogo. Haleluya. Haleluya. Tukijifunza kwa habari ya Yesu, Yohana sura 20 mstari wa 19. Neno la Mungu nasema mstari wa 19, Ikawa jioni ile siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, mlango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hao wanafunzi walikuwa wamemzoea Yesu. Walikuwa wanaweza wakajidai kwa sababu wako na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walikuwa hata watu, wakati mwingine tukisoma, kuna wakati watu walikuwa wanataka appointment kutoka kwa Yesu, wanafuata wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake walikuwa wanajisikia raha wakiona ambaye wanaambatana naye anafanya miujiza mikubwa, wakiona ambaye anaambatana naye anaweza akatengeneza vitu ambavyo vinawapa heshima ndani ya jamii wanaoishi. Lakini ghafla ulipofika wakati huo mlango ukafungwa, Yesu akakamatwa, akapigwa, akafa, akazikwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu nasema walipokuwa wamejifungia ndani, wamefunga milango kwa hofu, Yesu akatokea katikati yao akawaambia, amani na iwe kwenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kitu rahisi mlango unapofungwa. Walikuwa wamezoea, wako na Yesu, wanatembea na Yesu, wanaketi na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na walikuwa wanajua anapokuja Yesu anakuja tunatoka nje. Si walikuwa wamejifungia? Walikuwa labda wanategemea kwamba Yesu anawaambia kwamba tufungue mlango twende tukalipize kisasi. Si walitupiga? Bwana Yesu apewe sifa sana. Si walinidhalilisha? Acha twende tukalipize kisasi, kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kuamuru moto ushuke wateketeze. Kama Elia alikuwa ni mwana wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana, aliweza kushusha moto ukateketeza. Hata Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kwa wale watu waliokuwa wamemkamata. Lakini anapokuja katikati yao hawaambii tunatoka nje, anawaambia amani na iwe kwenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake anawaambia mimi ndiye lango. Mimi ndiye lango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati lile lango ambalo walikuwa wamezoea kwamba anaondoka, wanatembea naye, anakuja kwa mfumo mwingine. Ukisoma naambia akawapulizia, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 20. Naye akisha kunena kusema hayo, akaonyeshia mikono yake na ubavu wake. Wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani na iwe kwenu. Anarudia kwa mara ya pili. Maana yake mlango wa amani ulikuwa umefungwa. Wakati wako na Yesu kulikuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati Yesu amekufa hakukuwa na amani tena. Walikuwa wanaogopa Yahudi kwamba watawakamata waue kwa sababu walikuwa wanaambatana na Yesu. Lakini Yesu anapotokea katikati yao anakuja kuambia kwamba mlango wa amani upo, upo. Ni mimi ndiyo lango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaambia amani na iwe kwenu. Anarudia mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 22 anasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaanza kuwapa mamlaka. Wakati wanajua kwamba Yesu sasa wataingia naye mtaani, walikuwa wamezoea. Anafunga huo mlango unafungwa, wao wanaachiliwa nguvu ndani yao ya kwenda sasa kufanya kama Yesu alivyokuwa anafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. It's like huko kwenye ofisi fulani kwa sababu kuna mtu ambaye amekuweka hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu ghafla unasikia yule mtu ameondoka kwenye ile ofisi. Anapokuja unakuwa na wasiwasi, labda siku moja ametokea ofisini, ulikuwa hujui, labda amehama tu, labda unasikia amehama nchi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ghafla anakuja ofisini, unasikia maumivu, unasema labda hii nafasi nitaondolewa kwa sababu aliyeniweka ni fulani. Lakini ghafla anakuja anakuambia, oho, yeye alikuwa ni manager, anakuambia wewe utakaa hapa kama manager. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hicho ndicho kitokea kwa wanafunzi. Wao walikuwa wanajua kwamba wataingia mtaani na Yesu, lakini yeye anakuja kufungua mlango ambao unawapa mamlaka wao kwenda mtaani kama Yesu alivyokuwa. Biblia inasema walifanya miujiza ambayo ilitetemesha ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ilitetemesha Wayahudi hata kama walifungwa. The more walivyokuwa wanafanywa mabaya, the more ambavyo walikuwa wanaongezeka kufanya miujiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. The more Wayahudi walivyokuwa wanafanyia mabaya, ndivyo ambavyo walikuwa wanaongezeka kufanya matendo makubwa. Mlango Fungwa, Mungu anakuja kama lango, anaingia ndani yao, anaishi ndani yao. Wakati wanafikiri kwamba tumewamaliza, wanaingia mtaani, wanaanza kushangaa, mbona kama ni kama Yesu? Maana Biblia inatuambia Petro alikuwa akisimama, wanatambua kwamba Yesu yuko pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanaanza kushangaa ni nini? Kwa sababu mlango mmoja ulifungwa, Mungu akafungua mlango mkubwa wa wao kutumika. Walikuwa hatumiki kama Yesu, walikuwa hawafanyi miujiza kama Yesu aliyoifanya, lakini baada ya mlango kufunguka, kuna miujiza ambao walianza kuifanya ambayo Yesu alikuwa anaifanya na zaidi. Petro alikuwa akitembea, kivuli chake tu kinaponya watu. Petro alikuwa akishika leso, akishika wagonjwa wanapona. Alikuwa akifanya miujiza mikubwa. Kwa nini? Kuna mlango ulifungwa, mlango mwingine ukafunguliwa ambao uliwapa nafasi ya kufanya mambo makubwa, mambo makubwa ambayo hata kila aliyekuwa anasikia alikuwa anaogopa. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana anataka afanye kwako. Huo mlango ambao unatakiwa kufungwa, Mungu anafungua mlango mkubwa ambao utafanya mambo makubwa ambao watu watafikiria ni wewe au ni mtu mwingine. Sio tu watu, hata ndugu zako watabaki wanajiuliza imekuwaje? Mbona huyu tulikuwa hatumtegemei? Mbona huyu tulikuwa hatumdhani? Ni nini nataka kuambia? Mungu wetu tunayemtumikia hawezi kutuacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema katika Ufunuo 3:8, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambapo hapana awezaye kufunga. Hakuna anayeweza kufunga mlango aliofungua Mungu kwenye maisha yako. Hakuna anayeweza kufunga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna anayeweza kufunga. Ni wewe kujua namna ya kuaccess huo mlango. Hakuna anayeweza kufunga mlango ambao Mungu amefungua kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kutembea kwenye makusudi na kusudi la Mungu kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mlango ambao Mungu ameufungua mbele yako, tena sio mlango mdogo, kwa sababu Mungu hatufungulii milango midogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:9, anasema nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, tena ni wengi wakupingao. Sasa haijalishi wanakupinga wangapi, the more wanavyokupinga, kwa sababu ni Mungu ameufungua, ndivyo utakavyozidi kukua. Bwana Yesu apewe sifa sana. The more wanavyokupinga, kwa sababu ni Mungu amefungua na amesema kwamba akifungua hakuna mwanadamu anayeweza kufunga, ndivyo ambavyo utazidi kukua kwenye huo mlango ambao Mungu ameufungua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Am I speaking to somebody? Inawezekana kuna vitu ambavyo umeona haviendi, lakini Mungu anataka kufungua mlango mkubwa wa kufaa sana. Wa kufaa sana. Kuna mlango lazima ufungwe ili mlango mwingine ufunguke. Na mlango mdogo unaheshimu mlango mkubwa. Hakuna mlango mdogo unaweza kufunguka kabla mlango kama kuna mlango mkubwa ambao unatakiwa kufunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna vitu umekuwa ukiomba miaka na miaka, lakini Mungu anakuonesha mambo makubwa. Focus na hayo, kwa sababu Mungu ana uwezo kwa kufungua mlango mkubwa. Na usijiulize itafanyikaje, kwani kwa Yusufu ilifanyikaje? Yesu ana njia nyingi, ana namna nyingi. Wakati mwingine tunashindwa kuona mbele kwa sababu tunamtazama Mungu kwa udogo, tunatazama kwa udogo sana, tunaangalia kwa udogo, lakini Mungu anao mlango mkubwa aliotufungulia wa kufaa sana. Mlango mmoja unaweza ukakompensate hiyo milango ambayo umekuwa ukipambania 20, akiufungua kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Naongea na watu. Roho wa Bwana akusaidie. Nakumbuka kitu kimoja. Neno la Mungu linasema katika Warumi 10:11, kitabu cha Warumi 10:11, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwenye tafsiri ya Kiingereza amesema whosoever believeth on him shall not be ashamed. Shall not be ashamed. You will never be ashamed. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hautaaibishwa. Hautaaibika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mlango unapofungwa, Mungu hawezi kukuacha uaibike. Anafungua mlango mwingine, na huo mlango ukifunguka utakompensate milango mingine yote ambayo umekuwa ukiona kwamba inafaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. I speak to somebody. Kuna watu ambao mnatakiwa kukubali iwe mlango ifungue.
Kuna watu wanatakiwa kukubali huo mlango ufungwe ili mlango mkubwa ufunguke. Kwa sababu wakati mwingine mlango mkubwa hautafungua kama kuna milango midogo ambayo imefunguka kwa maisha yako. Kuna watu umewang'ang'ania, kuna vitu umeng'ang'ania, kuna sehemu umeng'ang'ania ambapo sio kwako. Ukitoka hiyo sehemu kuna mlango mkubwa unafunguka. Ukiachana na hao watu, kuna watu ambao wamebeba hatima kubwa wanatakiwa kuja kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kitu kimoja ambacho nataka kuambia, endelea kutafsiri ndoto za watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wengi, kanuni mojawapo ya kufungua mlango ni kujifunza kutafsiri ndoto za watu. We are not talking about ndoto za kulala ukaota. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pale ambapo Wakristo wengi they are very selfish. I'm telling the truth. Bwana Yesu apewe sifa sana. Very selfish. Hayuko tayari kutatua changamoto ya mtu. Lakini tunamwona Yusufu anawatazama, hawakumuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini anaomba wamhadisie ili atatue nini ndoto yao. Kile kitendo cha kutatua ndoto yao ndio walikuwa wamebeba hatima yake, walitakiwa waende kumtaja. Kuna watu ambao ukitafsiri ndoto zao, ukisimama hata kuwaombea, ukisimama kuwasaidia, ndio waliobeba hatima ya mlango mkubwa unaotakiwa kufunguka kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Endelea kutafsiri ndoto za watu wengine. Wakati mwingine Wakristo kila akiingia kwenye maombi anajiombea yeye, anajiombea yeye, anajiombea yeye. How? Unajiombea wewe kila siku, nani atakufungulia mlango kama hujasimama kwa ajili ya watu wengine? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati lazima uweke ubinafsi pembeni ili uweze kuona milango mikubwa ikifunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Acha mimi nikupe mfano. Wakati naanza biashara, sikuanza mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa namfundisha mtu. Nikaa namfundisha, sikuwa na umimi wa chochote kile ambacho nilikuwa nakijua, nilikuwa namuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na mimi nilikuwa nishazoea kwamba okay, tunaelekeza watu, labda unaweza kumfundisha na wala hata kukumbuka. Lakini yule mtu akatumika kama kuibeba hatima yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akawa nakumbuka mara ya kwanza amepata faida ya 800,000, akaja nayo yote nyumbani akaambia tunagawana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka mimi sipo kwenye hiyo biashara, mimi namuelekeza tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaileta hilo, ilikuwa hela na sikuwa najua kama amepata huyo mteja. Akaileta akanipa 400,000 na akabaki na 400,000. Bwana Yesu apewe sifa sana. The more alivyokuwa anaendelea, namuona moyo wake ni moyo ambao hauna ubinafsi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akazidi, yani akifanya kitu hata kama mimi sijui, atakuja tu kuniambia kuna kitu nimefanya nini? Nimefanya. Kuna hela hii na hii. Kuna jambo hili na hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imagine ningeishia kutafsiri ndoto kule, yani maybe kusaidia mtu mwingine nikaishia pale, huyu mtu nisingekutana naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo ametumika kama mlango mkubwa kwangu na familia yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naweza kumaliza hata mwezi sijui biashara inaendaje, lakini iko sawa. Na hakuna madhara nimewahi kupata yoyote ile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu amekuandalia na hao watu hawatakuja kwenye maisha yako kama kuna vitu haujafanya kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama kuna vitu ambavyo hujafanya kwao, hao watu hautawaona. Unatakiwa kujifunza kutafsiri ndoto za watu wengine. Kama unajua ni watendakazi, nilikuwa ni kuwasisitiza kwamba jifunzeni kusaidia watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati utafanya kitu kwa mtu, hicho kitu kitafungua mlango wako ambao mmoja ambao utakompensate milango 20 ambao ulikuwa unahangaikia huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati utafanya kitu ambacho kila mtu atabaki yes. Bwana Yesu apewe sifa sana. Let's say wazazi wangu wakati tupo wadogo walikuwa wanapenda sana kupokea wageni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tunaishi mpakani. Kwa watu wengi kulikuwa kukitokea vita Congo, Burundi, Rwanda, wanakimbilia kijijini kwetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kijiji chote kilikuwa kinajua kwamba sisi ndio tunapokeaga wageni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku moja ikaja familia, walikuwa ni wetu wa Kongo wengi sana. Watoto wamechoka, wana njaa, wameletwa na mtendaji wa kijiji. Anamwambia jamani, hodi kwa mchungaji, tumewaletea nini? Wageni, kwa sababu wanajua kwa mchungaji ndio wanapokea nini? Wageni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tulikuwa tushazoea kupokea wageni sana, lakini wale wageni walikuja kama mlango mkubwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe katikati yao kulikuwa na mtu ana cheo kikubwa nchini Kongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yule mtu ametumika kuwa connection kubwa sana sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kwa baba yangu, ndugu zangu, hata sisi wenyewe. Yaani popote ambapo tunahitaji wa kitu, yeye yuko tayari kufanya. Lakini ni mlango mmoja tu ambao ulifunguka kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna wakati mwingine jifunze kutendea wengine mema. Ukijua the more unapowafanyia mema ndivyo Mungu atawatumia. Yuko mtu mmoja ambaye atamotesha ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na utatafsiri ndoto yake na atakupa nafasi. Anaweza siwe na nafasi lakini akakutambulisha eneo ambalo wewe utabaki unasema hakika huyu ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atakusemea, ataisemea biashara yako, atakupeleka maeneo atasema hakika huyu ni Mungu. Kwa usiwe mbinafsi kumwelekeza mtu yoyote kitu chochote, kumsaidia pesa kama unaweza kwamba Roho wa Bwana akusukuma kumsaidia, msaidie. Kama ni kumsaidia chakula, msaidie. Kama ni kumpa idea, mpe idea. Kama ni kumshika mkono, mshike mkono. Kuna watu ambao kuwashika mkono ndio waliobeba funguo za mlango mkubwa ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usichoke katika kutenda mema, utavuna usipozimia moyo. Na anasema kwamba hatatuacha tuaibike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mlango mmoja utakapofunga hata kuacha uaibike. Kuna mlango ambao Mungu anataka fungue mkubwa kwenye maisha yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na hizi ni keys, ni funguo. Unajua neno Biblia inasema kwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unasikia, ukisikia kuna vitu ambavyo ukienda kuapply vinafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna maisha ukienda kubadilika unaona kabisa lile neno ambalo nilisikia siku ile ndio limefanya hiki kitu kikabadilika kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwa unaponisikiliza, Mungu akusaidie mlango ambao kuna ufunguo ndani ya hili neno, ukaukamate ufunguo ukafungue huo mlango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukakamate ufunguo, funguo huo mlango mkubwa. Mungu hatuwazii mambo madogo, anatuwazia mawazo mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wale mabinti ambao unasema chochote kitu kije tu mradi amevaa suruali, Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hajakuandalia yoyote mtu, hajakuandalia chochote kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekuandalia mme mzuri na wa maana. Kuweji position kufungua huo mlango ambao Mungu anauleta mbele yako. Acha kung'ang'ania milango ambayo haina kichwa wala miguu. Yaani mradi tu anavuta bangi humo tu kwamba tutaenda tutabadilishana, no. Haba kama ni Roho wa Bwana amekushuhudia kwamba unatakiwa umbadilishe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wakati mwingine usimsingizie Roho wa Bwana. Mtu, haleluya, I'm speaking to somebody. Roho wa Bwana kusaidia. Kuna milango uiache. Kuna marafiki ambao wanafunga milango, achana nao. Lakini kuna mtu mmoja ukikutana nao amebeba funguo wa mlango wako ambao unatakiwa upite, ambao unatakiwa kupitisha baraka zako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna wakati ambapo utakuwa ukitazama mambo ambayo Mungu amekufanyia, huu ni msemo nasema, utaona ni mambo makubwa sana. Kwa nini? Kuna mlango ambao ukifunguka utafanya mambo makubwa sana. Ndio maana ukikutana na wrong people maisha yako yameharibika. Ukikutana na the right people maisha yako yamebadilika. Kwa nini? Wrong people hawana ufunguo wa mlango wako, lakini the right people wamebeba ufunguo wa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hakikisha hata watu wanaokuzunguka, using'ang'anie watu, huyu ni shoga yangu, tumetoka wapi, sijui tumeishi wapi. No, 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 no. Hamnaga mambo kwenye hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Using'ang'anie mtu kwa sababu tu mlizaliwa wote, mmesoma wote, mmefanya nini. Watu wengine waache waende, Mungu akuletee watu wengine. Kuna watu usipowaacha waondoke, watu wengine watakuja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna vitu usipoviacha, kuna vitu usipoviacha, mlango mwingine hautafunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati naambia niache kazi, nimeajiriwa tena, kazi imetoka, nina shida kibao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sina hela, kazi ya serikalini, na tunaambiwa kazi ya serikalini sio rahisi kuacha watu. Na wanaamini hivyo jamii yetu. Lakini nilipoacha ule mlango uliofunguka, ndipo Mungu akafungua mlango wa House of Peace. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna milango mingine achana nayo. Na Roho wa Bwana anakusemesha, hawezi kuwa anaacha kukusemesha kwa habari ya huo mlango ambao umeung'ania. Kuna milango achana nao ili mlango mkubwa ufunguke kwa ajili ya hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Uko mlango mkubwa ambao umefungua wenye kufa sana. Ni wengi wa kupingao, lakini nataka kukuambia kwamba watashindana na wewe, hawatakushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Hakuna anaweza kufunga mlango aliokufungulia Mungu. Watashindana na wewe, hawatakushinda. Ninachotaka kuambia, hakikisha unakaa kwenye kusudi ambalo Mungu anataka ukae. Jiposition kila wakati, ukijua lile alilokusudia. Unajua kuna vitu you don't have to struggle. Unahitaji kukaa kwenye kusudi lako tu, afu unasubiria wakati wa Mungu. Kwa nini? Watashindana na wewe, hawatakushinda.